Kikosi cha Yanga hii leo kimefanya mazoezi yake hapa katika jiji la Johannesburg, Afrika Kusini, na moja kwa moja naungana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ali Shaban Kamwe, na swali kubwa ambalo hii leo nitaanza kumuuliza kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawaonekani kwenye kikosi cha Yanga, lakini hatimaye hii leo tunawaona kwenye mazoezi. Kamwe, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu? Nzuri kabisa Hassan. Vipi?
Tumeona Young Africans inafanya mazoezi hii leo hapa. Nataka nifahamu kwanza ratiba kamili ikoje mara baada ya kumalizika mazoezi ya hapa.
Tunafanya mazoezi yetu ya leo, tunasema ni kama recovery session baada ya safari ya jana kutoka Mpumalanga kuja hapa Johannesburg, na baada ya mazoezi haya tutarudi hotelini kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, kisha tutaanza safari kuelekea Free State, mji ambao utapigwa huu mchezo sasa wa Toyota Cup tarehe 28. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na awali ulikuwa unauliza kuhusu wachezaji ambao walikuwa hawaonekani kwenye timu, na kupitia Azam TV tumekuwa tukitoa update mara kwa mara, lakini leo imekuwa kheri kwenye mazoezi yetu ya leo. Kikosi chetu chote unaweza kusema hivyo ambacho tumeshakisajili mpaka sasa hivi tuko nacho hapa tayari. Kennedy Musonda ambaye alikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia amesharudi na yeye kujiunga na kambi tayari. Pia profesa wa mpira Pacome Zouzoua amesharudi, alikwenda kushughulikia baadhi ya matatizo yake, amejiunga na kambi. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa mstari wa mbele kuuliza wachezaji wetu wako wapi, wamesharudi. Sasa wa kwao watuambie wako wapi.
Nimeona leo kwenye ukurasa wako rasmi wa Instagram umeandika bleach imerudi mahali pake. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao nilimfuata Pacome na kumwambia umetoa bleach na umenikwaza. Na naamini niliwasilisha maoni ya mashabiki wengi sana Young Africans. Na Pacome akaniambia, mwenyekiti wa wasemaji, sijawahi kupinga. Unataka bleach irudi, na bleach irudi bwana. Sisi hatujakuzoea kukaa na nywele nyingine. Basi amesafiri amerudi, na yule ameshuka akaniambia, Ally Kamwe, tayari twende kwenye Yanga Day sasa. Nikamwambia safi. Kwa hiyo tumefurahia kwa sababu hiyo ni upekee wake, ni uniqueness ya Pacome apart na anapocheza mpira, lakini ni rahisi mtu kumtambua kwa bleach yake. Kwa hiyo nikaambia unapoteza ile wanasema upekee wako kwenye pitch. Amekubali na amerudisha bleach. Kwa hiyo bleach limerudi mahala pake, bleach limerudi kwa mwenye bleach lake. Kwa hiyo Yanga Day tuje tu enjoy, mwenye bleach tayari amesharudi.